Nguzo ya pili inashirikiana baina ya wanaume na wanawake ni mawadda. Mawadda katika lugha ya Kiarabu ni tofauti na Mahabba, sababu Kiswahili hakina msamiati mingi. Tunasema tu Mahabba ni mapenzi, mawadda ni mapenzi, lakini ni totally different, ni tofauti kabisa. Mahabba ni yale ambayo vuta fikra wewe mwanandoa ambao ulikuwa kabla ya ndoa, ulikuwaje wewe na mwenzako. Hayo ndio inaitwa Mahabba. Ndio ule mvuto wa mwanzo, kitu kilichokufanya umuoe huyo mke wako sasa hivi, kitu kilichokufanya wewe mwanamke uolewe na huyo mume wako sasa hivi, ni kitu gani kiliwaunganisha pale? Yale mapenzi ya mwanzo, yale Mahabba. Mahabba ni mapenzi yale ya urafiki kabla ya ndoa na nini, kupigiana simu, si kufanya nini, sawa eh? Wakati mnasoma. Kwa hiyo katika kipindi kile, ile inaitwa love story kama za filamu za Kihindi, sawa eh? Kupeana maua, si kufanya, yani mnajua njia yenu mlikuwa mkifanya nyinyi wenyewe. Kijana anakuwa yani huyo mchumba wake anamuona akilala, anamuona akinywa chai, anamuona kwenye kikombe sawa eh? Yani yeye kila saa anamfikiria, na huyu binti naye anamfikiria huyu. Wakisema wanakutana, of course sizungumzii masuala hapa ya kisheria, sio kukutana ni haramu, mimi nazungumzia mazingira yetu jinsi tunavyoishi. Wakisema wanakutana kuzungumza au nini, kila mtu anavaa vazi zuri alilokuwa nalo, akiongea kwenye simu anaremba sauti, sawa eh? Yaani pale ni acting tu, wote ni maactor tu wa filamu za Kihindi yani. Kila mtu aonyeshi madhaifu yake. Kijana kama anavaa kanzu basi atatafuta kanzu, kama hana ataazima kwa jamaa zake, au suti au kitu chochote, mradi tu aonekane kwa yule yuko katika hali gani. Sasa haya Mahabba haya yanakuwa nje ya ndoa. Watu wakishaoana huwezi kuact tena, utaact mpaka lini? Kama ni nguo ziko kwenye kabati zinaonekana, ndo zile pale. Sawa eh? Mnalala kitanda kimoja, mnajifunika shuka moja. Sasa huko ndani kuna kila kitu, kuna kila aina ya kitu ulikuwa ukijui wewe. Sawa eh? Labda huyu jamaa anakoroma kweli kweli. Hiyo nayo utaficha. Kwa hiyo pale sasa ule uhalisia unajitokeza. Kila mtu anagundua madhaifu ya mwenzake, na tunayo mengi tu. Kila mtu anayo mengi tu. Sasa pale Mahabba yanabadilika, yanahama, yanakuja katika mawadda. Na haya ndio mapenzi ya kina kabisa katika ndoa. Haya mapenzi mengine ni ya uongo kabisa haya. Kama mmeoana kwa sababu ya Mahabba, ndio hizo tunasema talaka zinakithiri. Mtu akifika nje sasa, bwana mbona tuone una furaha Sheikh? Sasa acha tu. Mambo mengine siri bwana. Watu wakikudodosa sana, Sheikh bwana, mimi matarajio yangu bwana kwa mke wangu sio yale niliyotarajia bwana. Unaona? Yaani alikuwa na ameweka expectation kubwa, anakuta tofauti kabisa. Zile lugha nzuri zile zilikuwa zinatoka kwenye simu, lala salama mpenzi wangu, sijui na nini. Sasa hivi lugha kali kali tu, kali tu. Shaka huyu ndo yule. Kwa hiyo tayari anaanza expectations zinapungua, anaanza kuona kama amehadaiwa, lakini actually hajadaiwa, ndio ukweli wenyewe jinsi ulivyo. Kwa mapenzi ya kweli ya mume na mke yanapatikana ndani ya ndoa, katika maisha. Kuangalia madhaifu ya mwenzako ni yepi, mkarekebishana, haya ndio mawadda yanayozungumziwa. Kwa hiyo ndoa inajengwa na mawadda, sio na Mahabba. Sasa sisi tukijenga ndoa zetu kwenye Mahabba ndio zinaporomoka kirahisi sana. Ndio umuhimu wa kuwafundisha watoto wa kike na wa kiume kwamba wasidanganyike na hizi madhahir zilizopo. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki mtu aweze kumpatia mwenye kheri na yeye katika maisha yake. Hilo ni jambo la muhimu sana. Sisi kwa ujanja wetu hatuwezi kuchagua. Tumepewa tu vigezo vya sheria vya kumjua ni nani anakufaa zaidi, lakini ukweli kabisa hilo ni jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala.